Okay, mambo vipi? Ni Dr. Ridhiwan. Leo nipo katika soko kuu la Njombe na hapa katika huu mji ni mji ambao una baridi. Usipovaa sweta lazima utakonda, na baridi lake na nyuzi joto ambazo ziko hapa ni nyuzi joto 17. Yani Dr. Ridhiwan. Okay, habari, ni Dr. Ridhiwan hapa. Leo nipo Njombe kuja kumtembelea aliyekuwa mgonjwa wangu akiteseka na swala la uzazi, lakini leo tunavyozungumza ni kwamba nimekuja kumuona mjomba wangu. Sasa anaweza akajitambulisha kwa majina, yeye anaitwa nani na atatuelezea historia yake kidogo katika utafutaji wa mtoto mpaka kufikia hapa anamiliki mtoto. Kwa majina unaitwa?
Kwa majina naitwa Kaptolina Rudiko Salehe.
Kaptolina.
Ndio.
Na Kaptolina, wewe uliweza kuniona kupitia mtandao gani au kuna mtu alikupa mawasiliano yangu? Natamani kufahamu pia.
Hapana kunipa mtu, katika kuendelea kutumia mitandao ya kijamii, wewe nilikuona kwenye TikTok.
Au uliniona kwenye TikTok?
Ndio.
Na ilichukua muda gani kwenye utafutaji wa mtoto mpaka kuja kufanya maamuzi ya kusema kwamba ngoja nimuone na huyu Dr. Ridhiwan? Ilichukua miaka mingapi labda au muda gani?
Hapo nilichukua muda kidogo, nilitumia muda kama miaka 8.
Miaka 8.
Miaka 8. Katika hiyo miaka 8 kuna baadhi ya mimba zipo zilizotoka, mimba kama tano hivi zilizotoka. Lakini nilipokutana na huyu Dr. Ridhiwan nikamwelekeza, nilipomwelekeza akanishauri nitumie dawa zake. Nilipokuja kutumia dawa zake nilikaa muda kama miezi 3. Mwezi wa tatu nilikuja kushika mimba, lakini pia zile dawa zake alizonipa zilikuwa za siku 30.
Ah, okay. Na kwa sasa mwanao ana umri wa miaka mingapi au ana miezi mingapi? Tunaweza kufahamu pia.
Ana miezi 8.
Ana miezi 8. Na kwa majina anaitwa nani?
Anaitwa Deogratias.
Deogratias. Mambo. Waambie mambo. Eh? Basi tunashukuru sana.
Ndio.
Lakini pia unaweza ukawashauri au una ushauri gani kabla hatujahitimisha mahojiano yetu?
Na washauri, ushauri nilionao hapa na washauri kina mama wenzangu ambao wanahangaika kwa muda mrefu kutafuta watoto wasikate tamaa, wajaribu kuwasiliana na huyu Dr. Ridhiwan ili aweze kuwasaidia kama alivyonisaidia mimi mpaka kufika hapa leo. Nina huyu mtoto wangu anaitwa Deogratias Gaston Mligo. Namshukuru Mungu.
Na mimi pia nashukuru, lakini kitu ambacho nimekinoti hapa ni wasikate tamaa.
Wasikate tamaa. Unapotumia dozi usikate tamaa kwamba utumie tu dozi mara moja iwe tayari ikusaidie, hiyo kwa sababu huwezi kujua mfumo wako au tunatofautiana kutokana na nini? Kutokana na matatizo. Matatizo hayawezi kufanana, kwamba unaweza ukatumia dozi mara mbili au mara tatu ndio inaweza kukusaidia.
Sawa, mimi nashukuru. Basi niwatakie mchana mwema.
Tunashukuru sana pia. Na sisi tunashukuru kwa kutembelewa na wewe. Mungu akubariki sana. Tutakuwa tuna chochote cha kukupatia, lakini tutakuingizia kwenye akaunti yako.
Asante sana, mimi nashukuru kwa chochote ambacho panipatia, lakini pia na mimi nimeahidi wewe nitakuachia leo t-shirt ya Ridhiwan Health Care.
Sawa.
Lakini pia kuhusu Deo nitaenda kumtafutia sabuni ambazo ni nzuri za watoto.
Sawa.
Nitamtumia kwenye basi kama zawadi.
Sawa, tunashukuru sana, Mungu akubariki na tunakuombea safari yako huko uendako na wengine huko unakoenda kuwatembelea wagonjwa wengine wakapate kusaidiwa kama tulivyosaidiwa sisi, ili waweze kufanikiwa kuitwa mama au wanyonyeshe watoto wao, wafurahie uzao wao.
Sema neno mama, mtu kupambania.
Kupambania dozi sio mchezo, tumepewa mpaka na t-shirt.
Sema huko Njombe baridi hapana.
Baridi ndo shida.
Ila sasa hivi limepungua.
Na unapopambania dozi usiwe baili. Ili ukiwa baili, ukia Mungu utoboe.
Kabisa.
Ah, asante.
Haya, nashukuru sana.
Ah,
Tunashukuru.
Umeona?
Tuwaonyesha na wenzetu ushinde, washinde waje wapewe na t-shirt.
Wapewe na t-shirt.
Na zawadi kede kede.
Umeona Deo ulivyong'aa?
Anataka chukue simu. Anataka chukue simu.
Wadada wa mjini wanakwambia skin imeglow. Yaani ngozi imeng'aa.
Sema mafuta yake naye mtumia sijawahi kumbadilisha.